Kifo cha Suluhu. Dominic Maina Oigo. Dominic Maina Oigo ana shahada ya B.E. Kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Yeye pia ni mtafiti wa lugha ya Kiswahili. Miongoni mwa kazi zake zilizochapishwa ni novela za Siri ya 9 na 6 na Hatima ya Musa. Sina budi kuendelea kuwa kupe kwa kuwa sina namna nyingine. Baba yangu ananitegemea kwa kila kitu. Wanuna wangu wananitazamia kwa ajili ya karo. Kwa hivyo, sioni kama nitakubali kuacha kuwanyonya wanaume maadamu si kuitia bahari chumvi. Tena, alisema Abigail kabla ya kukatwa kauli na Natasha. Pole sana, mwenzangu, huu ndio ulimwengu tunamoishi. Ni ulimwengu wa wachache wenye nguvu. Sisi hohehahe hatuna lolote. Tutakufa katika shida na tuzikwe katika shida. Yamkini kama ni kujaribu, tumejaribu kwa siku nyingi. Labda mazungumzo kati ya Abigail na Natasha yasingekuwa na maana kwa yeyote iwapo hakuwajua mabinti hawa wawili waliokulia eneo moja, wakapitia tabu tumbi akili, wakapigwa na upepo wa maisha, wakazungushwa kama pia na mwishowe wakatapikwa na dunia yenyewe bila simile. Mazungumzo yale yalikuwa yao peke yao na yalilenga tu kuwapa tumaini jipya katika dunia yenye adha. Labda angepita mtu mmoja mwenye utu, akawasikia na kuwahurumia, nao wangepata kuonja utamu wa maisha. Lakini hilo lilibakia kuwa ndoto. Tena si ndoto ya hivi hivi tu, bali ndoto ya alinacha. Abigail alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo nchini. Huu ulikuwa mwaka wake wa tatu chuoni, na kwa miaka aliyokuwa amesoma pale, alikuwa keshaonja mrututu wa maisha na kugundua kuwa dunia haina huruma. Si kwamba yeye alikuwa amechagua azaliwe katika aina isiyo na kitu. Si kwamba yeye hakutamani kuishi kama mabinti wengine aliozoea kuwaona pale chuoni. La, Abigail alitamani sana kupiga hatua maishani, ila uchochole wa wazazi wake ulimwongezea kimi katika safari yake. Ni nani angemsaidia Abigail na kumwondolea ukungu njiani? Alikuwa amejaribu juu chini. Si.
Kusema kuwa alikuwa akisomea shahada ya uzamivu. Kwa wachache waliomjua kama Abigail, walijua sababu ya yeye kuchukua muda mrefu chuoni. Jioni ya leo, kama jioni nyingine, mambo yalikuwa yale yale. Kuketi kwenye chumba chao ambacho waliamua kukikodi kwa pamoja ili kupunguza gharama ya maisha na kusimuliana hadithi, visa na vitushi, kupeana tumaini na kushirikiana kupunguza upweke. Kwa hivyo, baada ya Natasha kuandaa sima kwa kitoweo cha dagaa, wote walimakinika katika kuyatuliza matumbo yao kabla ya Abigail kuanza kumweleza Natasha yaliyokuwa moyoni mwake. Natasha, kwa sasa siwezi nikarudi nyumba. Bwana yule ana pesa na magari chungu nzima. Kwa nini nisiitumie fursa hii angalau nami niwe mtu? Kwa nini? Mtazame mkewe Suluhu alivyochakaa na kupigwa na dunia. Hana amani mama yule kutokana na wingi wa mali ya mumewe. Ukiongezea wasiwasi wa mara kwa mara kuhusu aliko mumewe, hapo unamwongezea shubiri kwenye ladha kali ya maisha yake. Tazama alivyokonda, na ukimtazama vizuri utagundua kuwa umri wake si mkubwa kama mwili wake unavyoonyesha. Sasa mimi sina budi, amlaye nguruwe huchagua aliyenona. Mimi nitaendelea tu kumnyonya Suluhu hadi naye ajifunze kutulia na kumpenda mke wake. Abigail aliyasema haya huku akiendelea kula chakula chake. Maneno yake hayakuwa na mzaha wowote. Hapo Natasha aliamua kumpa Abigail nasaha. Lakini mwenzangu, mimi nina wazo na mpango kabambe hapa. Badala ya Suluhu kukutumia kama chombo cha kujifurahisha, ninaweza kukupa dawa ambayo ukimpa hivi atapata usingizi, nawe utaitumia fursa hiyo kuchukua utakacho kutoka kwake. Sisi haja yetu ni pesa. Tukifaulu kupata hata kidogo, tutazitumia kujirembesha zaidi ili tuwavutie wanaume zaidi wa kutuboresha maisha. Abigail aliendelea kumtazama Suluhu akilivua koti lake na kulianika ukutani. Chumba hicho hakikuwa kigeni machoni mwa Abigail kwa kuwa alikuwa amewahi kupelekwa humo mara nyingi wakati ashiki za Suluhu zilipomfanya. Suluhu alivua saa yake ya dhahabu ambayo alizoea kujisifu kwayo kwa maneno ambayo Abigail hakuyatia maanani. You know what, sweetheart? I bought this watch at $10,000. Abigail alikuwa amechoshwa na kauli ile ya kila mara, lakini alivumilia. Aliamini kuwa ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Baada ya Suluhu kumaliza kuvua na kuvuliwa, alijitupa kitandani na hapo Abigail akaamua kwenda kuleta.
Yake. Alijiona kama mfalme. Hapo alijituliza kitandani na kila alipomeza kinywaji, akili yake ilizidi kumsuta kwa kuona kijana kike ambacho hakikujua namna ya kumpenda. Akawa anafikiria namna ya kumshawishi Abigail awe mke wa kwanza, na mara aliwazia jinsi ya kumwangamiza mke wake. Alifikiri na kufikiri. Alitamani kila siku awe na Abigail ili azidi kufurahia mahaba yake. Suluhu alikuwa tayari kufanya lolote ili kudumisha uhusiano huu. Haikuwahi kumwingia akilini kuwa ingetokea siku ambapo Abigail angebadilika na hata kufikia hatua ya kutaka kumwondoa duniani. Ingewezekana vipi wakati walikuwa wamekaa katika uhusiano wao kwa zaidi ya mwaka na kila kijibu kilichotunga? Njia bora za kujiondoa zilitumiwa. Muda mfupi baadaye, ushauri wake Natasha ulianza kufanya kazi. Hapo Abigail akajiweka tayari kutimiza mpango wake. Kwenye mfuko mdogo aliokuwa amezoea kuubeba na ambao alinunuliwa na Suluhu, Abigail alichomoa kisu chenye makali kuwili. Alikitazama kisu kile na kumtazama Suluhu kwa jicho la hasira. Moyo ulimpapa na woga ukamvamia. Alipokuwa akiufunga mfuko ule, sauti ya Suluhu siku ile aliponunua ilimpiga tena masikioni. "Take this, my love. Ni ishara ya penzi letu ambalo linaanza kuchipuza. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jogoo la mti wake." Kwake Abigail, hayo yalikuwa yamepita. Aliamini ukweli wa methali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hivyo, Abigail hakuiacha kumbukizi hiyo imng'arishie nia. Kabla ya kutekeleza lengo lake, aliona ni vyema azitoe pesa zote zilizokuwa kwenye mfuko wa suruali ya Suluhu ili akimaliza kazi yake awe amevuna kuwili. Mara alichomoa kibeti kilichokuwa kimetuna na kushiba. Alikitazama kibeti kile kwa mshangao. Ndani ya kibeti mlikuwa na noti chache za shilingi 200 na karatasi zilizokuwa zimekunjwakunjwa. Karatasi ya kwanza ilikuwa na maandishi yaliyosomeka vizuri. Ilikuwa barua juu ya kitanda. Kisu chake kilimkodolea macho kana kwamba kinamuuliza, "Umesahau kilichokuleta humu?" Hata hivyo, makini yake yalitunga kwenye ile barua. Alianza kuisoma. "Mume wangu, imenibidi nikuandikie barua hii kwa kuwa umejitenga mbali nami. Umejibaidi nami kama ardhi na mbingu, na sasa sina budi kusema nawe kwa njia hii ya barua kwa kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Bwana Suluhu, Kazi yako ya kuuza makaa iliyofikia hatima ya ghafla baada ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti katika eneo la Naomba ukumbuke, ninaamini huenda umesahau, ama cheo chako cha ubunge ulichokipata kwa mbinu zilizoza mingi kimekulevya na kukufanya usisahau familia yako. Mume wangu, ninapokuandikia waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Kwa mfano, je, wajua kuwa yule binti wa chuo kikuu uliyepanga ahitimu kabla ya muda wake kufika alinieleza ulivyoishia kumtunga mimba na kumwacha bila tumaini? Na je, wajua kuwa hata yule hawara mwingine uliyeishia kumpangia chumba kule mjini ili nisijue alinieleza kila kitu? Labda hujui, mume wangu, ulionitendea ni mengi sana. Nimevumilia kwa miaka mingi kwa ajili ya wanetu. Nimevumilia madhila yako kwa muda mrefu, ila sasa wakati wangu wa kuvumilia umekwisha. Nimewalea wanangu kama ulivyokuwa ukidai kuwa walikuwa wanangu pekee, na kwa sasa najua una furaha kwa kuwa yule mkubwa keshakamilisha masomo yake ya shule ya msingi. Mume wangu, mimi nilikupenda sana tangu siku ile uliponitaka niwe mke wako. Kwa muda wote nilioishi nawe, sikukuendea kinyume wala hayakunijia kichwani mawazo yenyewe. Kwa muda wote tuliokaa pamoja, sikufichua siri yoyote ambayo nilijua. Sikuweza kuwaeleza askari kuwa wewe ndiwe uliyemuua mamaye Abigail baada ya kudai kuwa angekuchukulia hatua za kisheria kwa kulinyakua shamba lake. Sikusema chochote. Nilifunga kinywa changu na hata ninapoelekea kufa, na kuahidi kuwa nitafukiwa na siri zote nizijuazo. Hata wafu wenzangu wakiniuliza kwa nini haukuwa ukifanya maendeleo katika eneo bunge lako, sitawaeleza kuwa ulikuwa ukifuja pesa za wananchi kwa kuwalipa wasichana wa vyuo vikuu baada ya kula uroda nao. Sitawaambia kuwa ulishindwa kuleta maendeleo kwa kuwa ulikuwa ukitafuta mbinu ya kumlipa Bwana Ngoma pesa zake alizokukopesha ulipokuwa ukifanya kampeni ya kuwania kiti cha ubunge. Sitawaambia, narudia, sitawaambia. Mume wangu, labda uliniona sikufai, ndiposa ukaamua kuwatafuta wasichana wa vyuo vikuu wawe vibadala vyangu. Lakini ninakuomba, iwapo utarudi unipate ningali hai, usijaribu kufanya chochote kwa kuwa hali yako ya afya ingali.
Tufike pale. Kwa hivyo hapo ni ukurasa 62.